Helikopta ambayo imebeba mwili wa marehemu inaingia katika kiwanja hichi cha Abeid Amani Karume, na baada ya hapo kwamba atapokelewa, lakini baada ya kupokelewa moja kwa moja tutaweza kuondoka katika viwanja hivi ili kuhakikisha tunafanya vizuri katika mapokezi. Na hali kama unavyoona, hali imekuwa si sahihi, na tupo hapa kabisa kuweka mambo sawa ili kuweza kupokea.
Naam, itifaki inaendelea hapa, mipango inapangwa vizuri ili tukio hili uweze kulipata na kulielewa vizuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine ni kubadili upande kutoka kushoto kwenda kulia, kutoka kulia kwenda kushoto, ili walau matukio haya myapate moja kwa moja. Ni matangazo ya moja kwa moja katika uwanja wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar, ambapo mwili wa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, gwiji la siasa za upinzani Maalim Seif Sharif Hamad unawasili hapa baada ya kutoka Dar es Salaam, ambapo dua maalum ilifanyika katika msikiti wa Maamur na kisha baadaye kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na hapa Zanzibar utapokewa na viongozi mbalimbali ambao tayari wako hapa, na hii ni ndege maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, helikopta hii ambayo ina namba JW 9509 ambayo moja kwa moja inawasili hapa na tayari imekwisha fika hapa. Mtazamaji wa TBC1 na TBC Taifa, lakini pia ZBC TV na ZBC Radio, hali kadhalika na vyombo vingine vyote vilivyojiunga katika matangazo haya. Tuko hapa tukikuletea matangazo haya. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni wa TBC, lakini niko na mwenzangu Heri Salum wa ZBC Radio na ZBC TV, ambapo tunahakikisha kuwa matangazo haya yanakufikia hapa ulipo. Tangu majira ya jana taarifa ilikotoka, basi shughuli zimekuwa zikiendelea na dua maalum inataraji kufanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mamia na maelfu ya wananchi wamejitokeza, na mwili utakapotoka hapa itifaki zitaendelea za kiserikali, lakini pia itifaki za kidini katika kuhakikisha kwamba mwili unapitia itifaki zote muhimu, basi zitaendelea hapa, na kisha msafara kutoka hapa kuelekea katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo hapo ndio shughuli ya kitaifa itafanyika kwa hapa Unguja. Naam, kama nilivyokueleza, zoezi linaloendelea hapa ni itifaki ya kushusha mwili katika helikopta maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na itifaki ndio inapangwa. Kwa hiyo wakati fulani utatuvumilia, tutakuwa tunahama kushoto kulia, kushoto kulia, ni kuhakikisha kuwa itifaki yenyewe inazingatiwa. Na kama nilivyokueleza hapo awali, Jeshi la Wananchi wa Tanzania wao ndio wako hapa, makamanda hawa wakiwa tayari ndio wanaendelea na zoezi lenyewe kuhakikisha kuwa mipango inaendelea kupangwa. Na hiyo ndio helikopta maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania iliyobeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, aliyedumu katika nafasi hiyo kwa takribani siku 71 tangu alipokula kiapo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwanzoni tu walipanga mipango mikubwa kuhakikisha kuwa sasa wanaizungumza Zanzibar moja. Katika mara zote alizungumza na vyombo vya habari lakini pia alizungumza na alifanya ziara pia akiwa na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kule Chato, ambako pia walizungumza na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahakikishia kuhakikisha kuwa sasa atawapa ushirikiano. Naam, mwili wa Maalim ndio huo unashushwa hapo na makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ikifika rasmi katika eneo hili la uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume katika matangazo haya maalum kabisa, na utapitishwa hapo na ukibebwa hivyo umefunikwa bendera, bendera ya taifa, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa kwa ndani na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndivyo itifaki zinavyotaka na zinavyoruhusu, kwa sababu walikuwa ni kiongozi mkubwa wa pili kwa itifaki katika Zanzibar. Basi itifaki inaruhusu jeshi kushika hatamu katika shughuli kama hizi za maziko zikiwa za kitaifa, basi itifaki inaruhusu jeshi la Wananchi wa Tanzania ndilo ambalo linashika hatamu. Na wakiwa basi wamebeba mwili hivyo, wakitembea kwa mwendo wa taratibu, kwa hatua za kuhesabu, 1 2 1, kwa taratibu kabisa. Ndivyo hivyo picha unayoiona hapo ndipo ambapo gwiji la siasa za ushindani katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia gwiji la siasa za ushindani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umelala hapo. Ni hali ya simanzi hapa Zanzibar, ni hali ya utulivu mno hapa Zanzibar. Wengi hotuba zake zikijirudia rudia katika masikio na katika ufahamu, hasa alivyozungumza kwamba maslahi ya Zanzibar na ya wananchi yako kwanza kuliko maslahi ya wao wenyewe wanasiasa. Na itifaki hiyo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania akipokea heshima wakipita hapo makamanda wa jeshi la Wananchi wa Tanzania, na nikitizama wote waliobeba mwili ule wana cheo cha tatafuta vizuri hapo, tukipate vizuri kwa itifaki yake, tutaipata vizuri itifaki yake hapo, tutakueleza vizuri namna itifaki hiyo inavyofuata.
Hawa na majeshi hawa wanane, wanne upande ule, wanne upande wa pili vile vile. Wanakwenda kwa mwendo kwa utaratibu vile vile jeshi upande lakini ni mwendo wa kuhesabu. Wa makamu wa kwanza wa pili wa serikali ya Zanzibar awamu ya Daktari
Kama unavyoona kule viongozi wako hapo wakiongoza shughuli hii, viongozi wa ulinzi na usalama hao wakitoa heshima, mwili ukipita hapo, zoezi mwili ukiingizwa ndani ukiendelea hapo.
Maalim ambao
Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia mtazamaji wa ZBC TV, ZBC Radio pamoja na vyombo vingine vinavyopata matangazo haya kutoka hapa Zanzibar katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Na mwili ndo unashushwa chini hapo tayari kwa kuingia ndani kwa ajili ya utaratibu mwingine. Viongozi mbalimbali wako pale, namuona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari yuko pale akiwa na viongozi mbalimbali. Upande wake wa kushoto akiwa makamu pia wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwa hapa. Ninamwona Mzee Harun Ali Suleiman pia yuko pale, waziri mwenye dhamana ya katiba, utawala bora, naye yuko pale. Ninamuona pia katibu mkuu kiongozi bila shaka wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Saidi, nafikiri macho yangu yananiambia sawa sawa hivyo. Wako hapo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mambo yanakwenda, na viongozi wengine wako, baadhi ya mawaziri. Nimeona waziri mwenye dhamana ya kilimo pia yuko pale pamoja na viongozi mwingine, lakini pia viongozi kutoka chama cha ACT Wazalendo, namuona Babu Duni Haji pamoja naye viongozi wengine ninaona wako pale. Sasa mwili umeshapelekwa.